Babe, unaenda wapi? Hebu kaa hapo. Okay. Umetoka wapi?
Mimi ni long story. Nikianza kuexplain sahi itakuwa tu nini. Mia wacha tu kitu naweza fanya sahi. Wacha tu niingie nioge nilale. Mimi si eh?
Hapana, bado kuna time. Si unaweza explain umekuwa wapi kutoka Friday?
Eh? Wa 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 wa. Hiyo ni long.
Unaweza, by the way, unaweza ekelea hapo chini ndio explain vizuri. Na ukae pia uji keep comfortable.
Hey. Imekuwa ni long story. Mimi nakumbuka tu vizuri Friday ukinituma nyanya. Nikateremka hapa chini. Kufika hapa chini, Iano kumbe alikuwa anakuja hapa. Si unajua Iano?
Yeah, namjua.
Iano alikuwa anakuja hapa.
Yeah.
Iano kidogo kidogo hivi ameanguka amefaint. Hehe.
Okay, nikuulize, kwani ameangukia wapi?
Iano hiyo Friday nakupea story.
Ama alikuona akaanguka?
Iano alikuwa mgonjwa. Mimi hata sijui shida yake ilikuwa gani. Iano akafaint. Mimi nikasema hii Iano amefaint. Haya ya noma. Tukafanya nini? Tukakimbia Kenyatta.
Yeah.
Kufika Kenyatta, ai tunaambiwa hii case. The only place huyu anaweza saidiwa ni wapi? Naivasha. Sisi hao ambulance.
Mkaenda hadi Naivasha.
Ambulance hadi Naivasha.
Kwa sababu
Kufika Naivasha tukaomba.
after kuomba.
Kuomba Iano akaamka.
Okay, so hiyo maombi ulikosa kuja kuifanyia hapa kwa nyumba?
Sasa sisi ndio tunakupatia story. Tukafika Naivasha. Iano ameamka. Safari rally ndio hiyo.
Yeah.
Watu wanajienjoy. Tukasema ah, badala ya kurudi Nairobi, wacha tujienjoy.
Na filimbi yenyewe.
Huh. Hii sasa hii ilikuwa na purpose yake. Hii si ya mapiano. Hii ni Iano akiamka. Tuko napiga Nasa nakimbia. That's why sasa niko hapa.
Si umesema mlifika akapona?
Oh, tukiwa Nairobi ndo nilinunua hii. So mi unaona hata vitu ulinituma ndio hizi.
Babe, mbona unanidanganya?
Hizi nilinunua nyanya ni
Nilikutuma on Friday. Leo ni Sunday jioni. Umesema Iano alifanya hivi, kufika mkamuombea. Sa nataka kujua papasi ya firimbi ilikuwa nini?
Hii ni ya nasi. Hii ukiona tu hivi. Hii ilikuwa tu hii. Nasi sasa unahitaji nasi ako huko.
Si umesema mlikataliwa? Umesema mlikataliwa Kenyatta, mkarudi Naivasha.
Tu na akakuwa referred Naivasha.
Na naelewa vizuri Naivasha kulikuwa na rally.
Oh, mimi hata si hatukuwa tunajua. Hakuna mtu alikuwa na nini.
Hapana, si umesema saa hii mliona kuna mkaenda.
Mi babe, mi bora nimekuletea nyanya upike.
Wewe unajichanganya.
Babe, mbona unataka kujua information mingi?
Kawe uji-explain vizuri umekuwa wapi.
Hata wacha nijiseme. Unaona dem ako social media huyu mwenye na trend ati alikuwa ananitwakia. Hiyo ilikuwa mistake. Hiyo video unaona, hiyo ni mistake.
Ati ilikuwa mistake. Mistake na sura yako.
Yeah, sura ni yangu na sikatai, alikuwa anatwerk mbele yangu.
Niaje mtu anaweza script kitu yenyewe. Yenyewe unaona hii ni video.
Mimi dem alikuwa anatwerk mbele yangu. Nikasema, hii ni noma na.
Oh, ukasema sababu anatoa acha uingie kwa wimbo, si ndio?
Babe, tuingie, acha nikupikie.
Hapana.
Acha
Lazima uexplain vizuri tafadhali.
sasa babe, na explain nini na nyanya ndio yule ndio. Hii nimeshikilia kwa mkono kutoka Friday mpaka leo.
Nataka uniambie umeshikilia nyanya weekend mzima.
Angalia hata imeoza. Hii imeozea kwa mkono.
Si useme umetoka kununua pale saa hii ukiingia.
Hii imeozea kwa mkono. Mimi hakuna kitu kingine na explain.
Unajua ueleweki by the way.
Mimi tafadhali, mimi nime apologize, unanisamea ama?
Na nini unakuwa rude kwangu babe?
Mimi sinauliza unanisamea ama?
Hebu apologize vizuri na useme ulikuwa wapi vizuri. Kwanza nataka full details from vile
Au nifukuze? Babe, mimi hakuna kitu na explain. Mimi nisha explain, nimemaliza.
Unajua nini? Lazima ukae chini. Huwezi kuja unaingia kwa nyumba ni kama unaingia kwa soko.
Tena explain nini babe? Aya, kaa chini basi ni explain.
Yeah.
Au nifukuze?
Unataka kufukuzwa?
Mimi nifukuze kwa sababu hatuwezi kaa hapa.
Kwanza unafaa kuexplain ulikuwa wapi.
Nisha explain nini tena? Tulikuwa Naivasha tunajienjoy. Juu ya Iano, yeye ndo alitupeleka Naivasha na hiyo ugonjwa yake. Mimi sana explain nini?
Ugonjwa yake ilikuwa inataka rally na wasichana watu wakie muimbe, ni kama kwa nyumba hakuna wimbo.
Labda muulize na watu wa kwao. Ah, hii bana, wacha nipike tu.
Si upike. You must explain ulikuwa wapi.
Tulikuwa na Iano na tulikuwa na mademu. Nifukuze niende.
Oh, unataka kwenda?
Nifukuze niende.
Ah, basi toka uende.
Eh? Asante.
Unafikiria unaenda wapi?
Eh?
Unafikiria unaenda wapi?
Si umeniambia niende na mimi narudi Naivasha.
Kufanya nini Naivasha?
Na maboys.
Maboys ama wasichana?
Sasa niende ama nibaki? Hebu nichagulie.
Hebu ingia kitchen. Na umesema unapika, chukua uende ukapike. Na pia kesho uende ukatoachiwe na wasichana. Sababu hiyo ndo tabia yako, si ndio? Kwani ujiheshimu kidogo?
Mbona unajaji wasichana? Kuna wengine ni mapasta huko. Acha kujaji wasichana ati wanatwaka.
Wako wapi? Wako wapi? Mbona wako wamebeba Biblia?
Nimewacha huko, unless sasa niende nikuletee. Ai.
Hebu ache. Nenda ukapike. Wewe zako hizi siku sikuelewi.